Has billion.
Incredible partner and brother to me. It's been an honor, Uso, and I want to say from the bottom of my heart, I love you. I thank you, and enjoy your new truck.
No, no, what? What?
Dwayne Johnson almaarufu kwa jina la The Rock ni moja kati ya waigizaji wakubwa sana wa movie nchini Marekani na amekuwa akifanya hivyo kwa takribani zaidi ya miaka 5 tokea aweze kuingia kwenye industry ya movie. Ni umaarufu wake umezidi kuwa mkubwa baada ya kujipatia followers kwenye ukurasa wake wa Instagram na sehemu zingine za social media ambao ni zaidi ya milioni 111 wakiwa hao ni followers wanaopatikana kwenye ukurasa wake wa Instagram peke yake. Na kwa sasa anavuma na movie mpya kabisa ambayo inajulikana kwa jina la Skyscraper, ambayo ni SKYCRAPER, moja kati ya movie ambazo zinategemea kutisha dunia nzima ama kusambaa dunia nzima. Kama wewe mwana HAS BILLION ulibahatika kuiona hii, unaweza ukawa unalifahamu. Kikubwa zaidi ambacho kimenileta hapa ni kuwa natamani ni kuinform ya kuwa The Rock ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mioyo mikubwa ya kusaidia. Mpaka siku ya leo ameweza kumsaidia mtu ambaye ni wa karibu sana kwenye maisha yake, ambaye ni binamu yake aliyewahi kuishi naye sehemu moja, akakuwa naye, akacheza naye, na at the end baada ya The Rock kuweza kufanikiwa, akaona ni vema kuweza kumsaidia ndugu yake wa karibu zaidi. Ameweza kumnunulia gari jipya kabisa, ni aina fulani hivi ambayo inaendana na Hilux, lakini ni kampuni kubwa kidogo ambayo pesa yake sio ya kawaida, ni pesa kubwa sana. Ameweza kuonesha ubinadamu wake kwa binamu yake huyo baada ya kuweza kumsurprise, na walikuwa wanapiga story. Baada ya mwisho story akawa amemuonesha zawadi ambayo ameweza kumnunulia, na watu wengi wameweza kumpongeza sana The Rock kwa hatua ambayo ameweza kuifanya kwa binamu yake huyo. Japo duniani kuna watu wa aina nyingi sana. Kuna watu ambao wameweza kumpongeza kwa moyo mmoja, kuna wale ambao wameweza kuponda kabisa kila ambacho The Rock ameweza kukifanya, wakasema kuwa gari aina gani hiyo, wakati ni gari ambayo mtu huwezi kumpatia mtu maarufu, mtu wa kawaida, ni kujishushia hadhi, na watu wengine pia wakawa wamefurahi. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimeweza kulifurahisha HB HAS BILLION ni kuwa yule ambaye ameweza kutoa hii gari hakuonesha kinyongo kwa yale majibu ambaye alikuwa anaambiwa na watu ambao walikuwa wana comment kupitia ukurasa wake wa Instagram, ukurasa wa The Rock mwenyewe na ukurasa wa kijana ambaye ameweza kununuliwa hiyo gari, bila kusahau pia ukurasa wa baadhi ya social media kubwa ambazo ziliweza kuposti kile ambacho The Rock aliweza kukifanya kwa ndugu yake huyu ambaye ni binamu yake wa karibu na rafiki yake kipenzi zaidi. Na kupitia ukurasa wake huo wa Instagram nimeweza kukutana na vitu vingi ambavyo huyu kijana ambaye yeye ndiye ambaye alibahatika kupata hiyo zawadi ya gari aliweza kuviposti yeye binafsi. Akawa ameandika vitu vifuatavyo. Anakuambia, when someone photos a brother when he is having an amazing and beautiful surprise. Alikuwa ameandika kitu kama hicho kuonesha kuwa yeye ameweza kufurahishwa na kile ambacho ameweza kufanyiwa na The Rock. Lakini pia The Rock hakuwahi kubaki nyuma kwa kile ambacho alikifanya kwa ajili ya ndugu yake huyu, naye pia alikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaonesha kila alichokifanya kilikuwa ni kizuri. Comment nami HB HAS BILLION na uniambie ni kwa nini watu wengi huwa wana comment vibaya pale mtu ambapo huwa anafanya kitu kizuri, ama ni kweli kitu kizuri muda mwingine kinakuwa hakina maana. Kwa mfano, hivi karibuni The Rock alivyoweza kuposti movie yake mpya, watu wengi waliponda hiyo movie, lakini ukija kuangalia iwapo kama social media nyingine itaposti skendo yoyote ile ya The Rock, comment zinakuwa ni nyingi sana kuliko kawaida. HB HAS BILLION, that's my name, na endelea kutune in hapa ndani ya HB TV kwa kuwa mwana HAS BILLION. Hakikisha umebonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza hapo. Utakuwa umejihakikishia kuwa na sisi kila inapoitwa leo. Asante.
I wanna let you go.
Ndani na kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV tumelenga kukujuza zaidi ndani.
Na nje ya Tanzania. Subscribe.
Mimi sita kuongea sana, siku hizi nimekosa naongea sana kwa sababu ukiongea sana unaweza kana neno lako likapinduliwa na kuwa kauli mbaya katika jamii. Tufanye tu kazi.